Yesu asifiwe. Nipo leo na roho ya ufahamu. Amen. Kichwa cha somo ni kujifunza kutenda mema. Kitabu cha Isaya 1:17 anakwambia jifunze kutenda mema. Kwa lugha nyingine, tendo lolote haliji bila kujifunza. Kwa ili uweze kutenda jambo lolote katika hali ya ufasaha, lazima uchukue muda kujifunza kwenye hiyo habari. Bwana apewe sifa. Nafsi ya mtu siku zote huwa katika hali ya kujifunza. Roho ya mtu imeumbwa katika hali ya kimungu, lakini nafsi ya mtu huketi katika hali ya kujifunza. Kwa hiyo ili nafsi iweze kutenda na kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho, inatokana na jinsi gani unavyoweza kuifundisha. Matokeo yoyote ambayo unaona kimwili anayoyafanya mwanadamu ni kutokana na nafsi yake ilivyojifunza. Kwa nafsi huketi katika hali ya fundisho, na nafsi ndiyo hutoa matunda yake kimwili. Kwa kama mwanadamu amefikia hatua ya kutoweza kujifunza vitu vingine, kujifunza katika hali ya kutenda kumtumikia Mungu, huyo mtu hawezi kuwa na ongezeko katika ulimwengu wa roho na kimwili. Kwa ili uweze kuona matokeo kimwili, inatokana na jinsi gani unavyoilisha nafsi yako katika fundisho. Amen. Huu ni mwaka wa utukufu. Ili uweze kuona huu utukufu wa Mungu, inatokana na jinsi gani unavyoiruhusu nafsi yako kujifunza kwa habari ya utukufu huu. Usipoweza kujifunza katika habari ya utukufu huu, maana yake nafsi yako itaweza kuchukuliwa na kupelekwa sehemu nyingine, kwenye fundisho lingine. Bwana apewe sifa. Fungua kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 14. Neno linakwambia watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Bwana apewe sifa. Huyu ni Mtume Paulo anawaambia kina Tikiko, anawaambia watu wetu wajifunze kudumu katika matendo mema. Kwa maana yake mtu adumu katika hali fulani kwa sababu anaomba sana, bali anadumu katika tendo fulani kwa sababu anazidi kujifunza katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Haudumu kwenye utumishi kwa sababu unaomba na kutumika sana. Amen. Kuna siku moja nilikuwa nimealikwa kwenye darasa la wachungaji, wakawa wananiuliza unawezaje kukaa mbali na kuruhusu nguvu ya Mungu kupitia mkono wako kugusa? Bwana apewe sifa. Haiji automatic, inakuja kwa sababu niliketisha nafsi yangu katika hali ya kujifunza habari za udhihirisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hili niweze kudumu katika hiyo nguvu inatokana na jinsi gani ninavyozidi kuiketisha nafsi yangu katika habari ya fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na niliwaambia kitu moja, unapotumika, maana unapotumika juu ya watu au unapokuwa madhabahuni unatumika, usitegemee kwamba nguvu kubwa inatoka mbinguni wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu kubwa inayotumika pale ni kutokana na nguvu ambayo Mungu ameweka nini ndani yako. Ili ile nguvu izidi kudumu inatokana na jinsi gani unavyoweza kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho unakifanya ili uweze kudumu katika hiko kitu inahitaji kujifunza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kudumu kwenye biashara, unajifunzaje kwa upana juu ya hiyo biashara yako katika jambo lililo jema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi hufurahia pale ambapo inajifunza. Kwa utapoikosesha nafsi yako kujifunza katika siku na saa fulani, nafsi yako inatafuta fundisho sehemu nyingine. Kwa automatic nafsi ya mwanadamu imeketishwa katika hali ya kujifunza ili iweze kukaa katika ujuzi. Ndio unaweza kukuta mtu alikuwa anamtumikia Mungu vizuri, alafu ghafla ameachana na habari za Mungu. Haijaanza mara moja, aliruhusu nafsi yake ijifunze mambo fulani. Inawezekana hayo mambo ni upande wa giza. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana alijifunza zaidi kwa habari ya kitu fulani. Kwa hiyo nafsi inahama, na nafsi inapohama inahamisha mwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Aisha kujaga mtu hapa kutoka Singida, wakati tunamfungua mwili huko hapa, lakini nafsi yake iko Moshi. Bwana apewe sifa. Lakini nafsi yake inauvuta mwili kwenda wapi? Kwa kawaida ya nafsi haiishi peke yake, nafsi inavuta mwili wako kwenda sehemu fulani. Kwa kama hujajifunza nafsi yako kutenda jambo jema, ikajifunza kwa habari ya ubaya, inavuta mwili wako kwa pia kwenye matendo mabaya. Halo. Ndio maana kuna wakati Paulo anaambia Galatia, kwa nini kuyarudia mafundisho nini? Manyonge. Maana waliona nafsi yao hawayapokei tena yale mafundisho ya wakati ule. Wanatafuta mafundisho nini? Ya wakati wa nyuma, ambao hayo mafundisho ni mafundisho ambayo hayana nguvu kwa wakati huo kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopokea fundisho lolote, jua inatengeneza tabia ndani yako.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unapojifunza unaitengenezea ulinzi nafsi.